Naam, uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutokea hapa ndani ya viunga vyako vya burudani na michezo ya kila siku. Kiganjani mwetu tumepokea taarifa nzito kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe kipindi hiki ni kipindi ambacho Simba Sports Club imeweza kupata matumaini tofauti na vipindi vyote vilivyopita hapo nyuma. Ingawa kuna sajili nyingi ziliweza kufanyika za wachezaji mbalimbali, lakini pia tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo kipindi kile kilikuwa kikiwatesa sana wote, namaanisha washabiki wa Simba pamoja na wachezaji. Lakini tuliona pia mwekezaji Mo Dewji alijitahidi kuwekeza na kuleta wachezaji wazuri kiasi kwamba Simba sasa hivi imesimama katika ule ubora wake. Sasa taarifa ambayo tunayo hapa tumeipokea kuhusiana na mchezaji mwenye asili ya Kikongo Kibu Denis Prosper. Wengi mashabiki wa Simba wanamfahamu mchezaji huyu kwa umahiri wake mkubwa, haswa anapokuwa dimbani katika kupambania timu yake na kuhakikisha kwamba timu ya Wekundu wa Msimbazi inajipatia magoli mengi. Sasa taarifa ambayo imeweza kuwaacha wengi midomo wazi na kuwashangaza na naweza nikasema imeleta huzuni kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi ni baada ya mojawapo ya virabu vya soka kutoka hapa barani Afrika vyenye utajiri na mkwanja mrefu wameamua kuvunja kibubu kumnyakua mchezaji Kibu Denis Prosper kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kucheza klabuni kwao. Klabu hiyo ni ipi? Kabla sijakutajia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari kemkem za michezo kama hizi kila siku. Sasa timu ya Orlando Pirates bila shaka unaifahamu na ulishawahi kuisikia. Ni miongoni mwa virabu vyenye nguvu kubwa, mashabiki wengi, lakini vilivyojiwekea historia na rekodi kubwa sana katika ligi mbalimbali za soka za hapa barani Afrika. Orlando Pirates inapitia wakati mgumu hasa kwa kipindi hiki ambacho wanatafuta forward matata na mahiri ambao atawafaa kwa kikosi chao cha kwanza, na jicho lao limeangukia kwa mchezaji wa Simba Kibu Denis Prosper ambaye machachari yake yameweza kufika mbali. Kama unavyojua, Simba na Yanga ndio timu ambazo huaga zinawatangaza wachezaji mbalimbali kutokea hapa Afrika, na hii ndio sababu tosha mpaka utakuta baadhi ya wachezaji wanatoka katika ligi zao mbalimbali kwenye mataifa yao ya Kiafrika kuja Tanzania katika upande wa timu ya Yanga na Simba kuweza kujitangaza majina yao, kuweza ku make step zaidi kisoka na kimichezo zaidi. Hayo ni machache katika haya ambayo nimekuandalia siku ya leo, lakini taarifa kubwa ni kwamba mchezaji huyu Kibu Denis Prosper tayari yuko njia panda kuondoka kwenda klabu ya Orlando Pirates. Taarifa hizi tunazisubiri ziweze kuthibitishwa zaidi na klabu ya Simba ni wapi wamefikia, kwa sababu tayari kibunda kirefu kimeshawekwa mezani na Orlando Pirates na maamuzi yanabaki kuwa kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vilabu vingi vya soka vya hapa nyumbani Tanzania sasa hivi vinapitia mizozano mingi sana, hasa katika sajili za wachezaji mbalimbali, maana ukitazama wakati huu ndio wa dirisha dogo hili la usajili. Hivyo basi kila timu imekuwa ikijipambania kuangalia jinsi ambavyo inaweza ikajiimarisha zaidi katika safari zinazozidi mbele. Michuano imekuwa ni mingi sana, michezo mechi bado ni nyingi sana. Hivyo basi ni kawaida kwa timu hizi kuweza kujiimarisha, kujiweka sawa ili kuweza kuchuana vizuri katika michezo ijayo. Mimi niseme tu paka wakati mwingine tena.